Sabrina kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameendelea kumtupia vijembe mtangazaji wa Lovey Dovey wa Safi FM ambaye ni mke wa Sheikh Abdulrazak Diva the Boss kwa kuelezea ama kuchapisha taarifa ambazo zinaonekana kabisa zaidi kumlenga Diva the Boss kutokana na mchakato wa majibu ambao wameendelea kujibizana kupitia katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Safari hii Sabrina ametumia Insta story yake kuchapisha taarifa ambayo inamuonesha, by the way, mdada akiwa na ndevu in fact, ambaye amechapisha pics na kuandika maneno yafuatayo: kabla ya kunisema kwa watu na kwingine, nyoa ndevu hizo, unatutisha usiku. Trisha baby, niuze mawigi kama mimi ninalo moja linanuka ndefu, anasema ndevu kama beberu uf, then akamtag huyo Trisha_Oman. Kama unakumbuka, kumekuwepo na stories nyingi sana ambazo zimekuwa zinamhusisha Diva the Boss kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatumia wigi lake kwa muda mrefu sana, so abadilishi, unaona. So kile kitendo kikawa kama kimetengeneza mambo mengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kiasi cha kwamba watu wengine wakawa wanasema kutokana na kwamba abadilishi wigi na mambo mengine, ndio maana hizo stories zimekuwepo. So Sabrina kupitia kwenye Instagram account yake amechapisha hiyo taarifa ambayo baadhi ya watu wanasema ni kama dongo hivi kwenda kwa Diva the Boss ambaye amekuwa anahusishwa kwa muda mrefu zaidi na mchakato wa kutumia wigi moja. Unakumbuka kina Original East walikuwa wanamchamba sana Diva kwamba kwa nini unatumia wigi moja kwa muda mrefu, so kama inakushushia hadhi, wewe ni celebrity, ni mtu ambaye unafahamika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa amepiga msumari huo katika eneo hilo, na eneo jingine watu wanasema ni kama anatuma ujumbe kwenda kwa Abdulrazak kwamba inabidi anyoe ndevu zake, yani ili mambo yake yaweze kukaa katika eneo sawa zaidi, kwa mujibu wa taga ambayo Sabrina ameweza kuiweka kupitia mtandao wake wa kijamii. Though anasema hakuna matata na hicho ambacho amekizungumza, it seems like kama yeye hana baya na mtu mwingine yoyote, yani maana anaamini kwenye kile ambacho kwake kinaona kuwa ni sawa na maisha mengine kwake kama yanakuwa yanaendelea. So kumekuwepo na majibizano makubwa sana kati ya Diva the Boss pamoja na Sabrina kwenye Instagram account, hasa kwenye Insta story. Wote hao wawili wakionekana kutupiana maneno kupitia kwenye Insta story katika mazingira ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Diva akiweka vijembe ambavyo kwake anaviona ni sawa, lakini Sabrina pia akiweka vijembe vya masuala ya mawigi, sijui ndevu, mambo gani mengine hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa. So watu wanajaribu kuweza kuoanisha katika maeneo hayo. Diva ameandika kwenye Insta story yake, anasema marry someone who fought for you, cares for you, make times for you, respect you, appreciate you, love you, and is scared to lose you, but mostly important, someone who fears Allah, because that's the only way they will treat you right. Ni kama anamaanisha kwamba Sabrina halikuwa hapambani kwa ajili ya Abdulrazak, halikuwa mheshimu, halikuwa hamthamini, halikuwa haogopi kumpoteza, alikuwa sio mtu muhimu kwa sababu alikuwa hamuogopi Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa hana namna ya kuweza kumtreat Abdulrazak. So Diva amempata, ni kama anaona kwake ni njia nzuri zaidi ya kuweza kumpa care, yani au mahaba ya kiwango cha Division 1 ya 7 kama ambavyo yeye mwenyewe amejaribu kushare kupitia kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Hii ni vita kwelikweli ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, and up to now kila mmoja amekuwa anajaribu kuzungumza katika muktadha ambao kwake unaonekana. Una maoni gani? Achia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.